Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media. Hamjambo. Asante sana kwa sapoti ambayo mnazidi kunipea. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Wendani wake Rais Ruto, marafiki wa karibu wake Rais Ruto wanazidi kuona moto kwa ground, kipindi ambacho wanajaribu kuuza sera za Rais William Ruto kwamba aweze kuchaguliwa kwa mara ya pili 2027. Aliyewania kiti cha ubunge upande wa Bomet katika eneo bunge la Konoin, Benson Rono aliweza kuona moto upande wa Gatundu, Mount Kenya, alipojaribu kuwaomba wananchi waweze kumchagua Rais William Ruto kwa mara ya pili. Unajua marafiki za William Ruto aswa kutoka eneo la Rift Valley, wale ambao waliweza kugombea ubunge wakapoteza, wale ambao walipoteza kwenye nomination 2022 wote walipewa kazi. So ukiona mtu yeyote mwenye anamtetea Rais William Ruto aweze kuchaguliwa mara nyingine, huyo anatetea unga ambao amepata, anatetea kazi ambayo aliweza kupewa. So Benson Rono alikuwa anawania ubunge lakini akabwagwa upande wa Konoin. So akapewa kazi na President Ruto. Kipindi ambapo alipewa kazi, sasa hivi anauza sera za Rais William Ruto achaguliwe. Na kitu ambacho kinanishangaza, hawa wendani wa Rais Ruto wamegundua kwamba ground imebadilika. Hata kipindi ambacho wanajaribu kuwaambia wananchi waweze kumchagua William Ruto two term, wanaogopa. Like now, kwenye video ambayo nitakuchezea, huyu Benson Rono aliogopa, aliona aibu kuambia watu wa Mlima Kenya kwamba waweze kumchagua Rais Ruto kwa mara ya pili. Eti unajua sasa mimi ni Benson Rono, natoka pale Bomet, na kule Bomet tunasema two term. Na mimi nawaomba muweze kumchagua kwa mara ya pili. Wananchi wakamwambia one term bana. Hapo ndipo Rais Ruto anapaswa kujua kwamba yale mambo ambayo anaambiwa na wabunge kwamba oh, sijui ground ni yako, oh, wewe ndio utachaguliwa, oh, sijui wananchi wanakupenda, anapaswa kujua jinsi ambavyo ground inasema. Na ground inasema kwamba Ruto must go.
Mimi naitwa Benson Rono. Nataka kuwasalimia kwa jina la Yesu. Amjambo. Mimi nimetoka huko upande ya Bomet, na huko upande ya Bomet sisi ni watu wa kusema tuta. Sasa mimi nimeona hapa, nimeona mtu anakaa kama ndugu yangu. Kwa hivyo mimi nataka niulize watu wa Kamwangi. Unajua nimepata wasiwasi kidogo, hata sikuwa niongee. Na unajua tunaenda kupatana na William. Tupelekee ujumbe kweli kuwa watu wa Kamwangi ni watu wa WANTAM. Eh? Eh? Simunipembeleze hata mseme kuna wenye wamepaki.
Kuna wengine.
Kuna wengine wamepaki. Iko wenye wamepaki. Eh? Iko kidogo.
This time round Rais Ruto ataenda kuona moto. Wakati huu wa uchaguzi wa mwaka 2027 Rais Ruto ataona moto. Unajua 2022 aliweza kutumia ujanja wa kuwaambia wananchi, oh, unajua kwenye serikali ambazo mliweza kuunda hapo nyuma hakuna serikali ambayo ilikuwa inawasikiliza wananchi, hakuna serikali ambayo ilikuwa ni hustlers. Sasa hii serikali itakuwa ya mama mboga, vijana wa bodaboda. In fact akaweza kuahidi kwamba 60% ya mawaziri kwenye serikali yake watakuwa mama mboga na vijana wa bodaboda. Hebu niambie kijana wa bodaboda na mama mboga ambao umeweza kuona kwa hiyo serikali.
Niambie tu, nani huyo? Niambie. Anyway, kabla hatujaweza kusonga mbele kwenye mazungumzo yetu ambapo tunachanuana, tunaelezana yale ambayo yanaendelea kwa ground na mbona wananchi wameweza kuamua kuchukua mkondo huo, wacha tu niweza kukuomba kwa moyo mkunjufu kwamba endapo unanipata kwa mara ya kwanza, tafadhali chukua hatua za kuweza kuhakikisha kwamba unalinda na kukuza na kuendeleza hichi kituo cha Kenyan Media. Kivipi? Piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu uweze kufanya nini? Uweze kushare content hii tafadhali, na kuomba kuelekea kwa grupu 1, 2, 3. Jambo la pili ni msaada ambao ninawaomba mpenzi mtazamaji, ninawalilia nyinyi kama wazazi wangu, ndugu zangu, dada zangu pamoja na mashabiki wa kituo cha Kenyan Media kwamba niliweza kuomba muweze kunisaidia kununua Yolo Box. Yolo Box ni kifaa ambacho kinakusaidia unaunganisha na kamera, una live stream jinsi ambavyo unaona hapo. Mkenya mmoja kutoka Marekani akaweza kutununulia kamera na ikakuwa ni aibu kuweza kumwambia tena, jamani, eti tununulie Yolo Box. Nikaona nimepiga hesabu penye nitatoa hizo pesa nimekosa. Nikaona ni heri niweze kuongea na mashabiki zangu, maybe kuna wale ambao ni well wishers wanaweza wakanisaidia ninunue Yolo Box. Yolo Box hiyo ambayo umeona imeunganishwa hapo na kamera, ili angalau na mimi niweze kujitafutia hapa nje kitu kama sukari, isije kwamba nawaombaomba. Na nielewa mpenzi mtazamaji, hiyo mkinisaidia nitakuwa nimeshukuru sana. Mimi ni kijana ambaye ninajituma, mkinisaidia nitashukuru sana. Kile kidogo ambacho uko nacho ndicho mimi ninaomba, si eti kwamba nalazimisha, naomba. Asante sana, karibu tusonge mbele. So ladies and gentlemen, Rais Ruto atakana kwamba ataenda kusaidiwa na Raila Odinga. Rais Ruto atakana kwamba anatumia pesa kununua ground, sijui anaita wananchi kutoka kaunti moja moja kuelekea State House aende kuwaomba wamchague. Sioni akichaguliwa 2027. In fact, wananchi watamkataa na ataangushwa, vumbi liweze kutimka. Mpaka sasa hivi mahala ambapo tumeweza kufika, rais anapaswa kujua kwamba ground imebadilika. Wananchi wamebadilika na wameerevuka, sio wale ambao aliweza kudanganya. Sasa hivi wananchi wameweza kuerevuka, sio wale ambao aliweza kutumia ngojera. Sasa hivi hata mapasta wamechanuka, sio wale ambao waliweza kudanganywa na President Ruto wakampigia kampeni. Sasa hivi kitu ambacho wananchi wataenda kuangalia ni kazi ya Rais Ruto. Hawaendi kuangalia, oh, sijui baba yako hakukuwa mwanasiasa, oh, sasa sijui nini. Hapana, wananchi hawaendi kuangalia hiyo mambo. Wananchi hawaendi kuangalia, oh, sasa umeweza kumpea Raila Odinga kazi, sijui umeweza kumleta Raila Odinga ndani ya serikali. Hapana. Wananchi wataenda kuangalia, je, hii kandarasi ambayo tulikupea miaka 5 ulifanya nini? Je, kazi ambazo uliahidi kuelekea kwa watoto, kuelekea kwa vijana umepeana? Kwa sababu kila kukicha vijana wanazidi kuhitimu, wanazidi kugraduate kutoka universities, colleges, TVETs, wanakuja hapa nje, wanakuja kusumbuka, hakuna kazi. Ruto anazidi kuwaambia, oh, sijui nitawatafutia kazi majuu, oh, sijui nitawatafutia kazi ya digital, oh, sijui nitafanya hivi na hivi na hivi, vitu ambavyo hajawahi fanya. In fact, yale mambo alikuwa anasema eti kwamba amepata kazi 300,000 Russia, amepata kazi 400,000 US. Yale mambo yalienda wapi? Kwa sababu hapa nje vijana wanateseka, hakuna kazi. Ile story ya President Ruto tu kwamba amepata kazi ya 400,000 Amerika, amepata kazi ya 500,000 sijui ni Canada, ile story ilienda wapi?
Alikuja akanyamaza, akagundua kwamba Wakenya wale ambao alikuwa anafikiri kwamba atawabebea akili wamegundua kwamba anawadanganya. Mambo kama haya ndiyo yatafanya asichaguliwe. Number 1, yeye ni mkora mtupu. Rais wa taifa hapaswi kukua mkora. Number 2, hafanyi kazi, barabara hazijaundwa, kazi hamna. Mambo kama haya ndiyo yatafanya wananchi waweze kumkataa. Number 2, corruption imeweza kukita mizizi kwenye hii serikali. Pesa zinakopwa, Wakenya wanatolewa ushuru, pesa zinapotea. Ufisadi umeweza kukithiri kwa hii serikali, na ndio maana unaona wananchi wamesema kwamba hatutaki kuweza kukutoa mamlakani kupitia kwa njia ya mapinduzi. Hapana, wacha tukue wangwana, tukuache tu uongoze. 2027 tukupeleke nyumbani. Uongo mwingi pamoja na kutofanya kazi kutampeleka Rais Ruto nyumbani. Kumbuka kwamba this time round hata yule mzazi pale mashinani, kuna kijana wa Gen Z mwenye anamuelezea hii serikali imefanya nini, hii serikali haijafanya nini, kwa lugha ile ambayo yule mzazi anaelewa. In fact, mtazamaji wangu mwenye unanitazama, kama uko na baba mzazi pale nyumbani, jaribu kumuelezea kwa ile lugha ambayo anaelewa kuhusu kile ambacho hii serikali imeweza kufanya. Kama imeweza kufanya kazi ambayo unaiona, mwambie. Kama haijaweza kufanya chochote, mwambie. Kwa sababu tumegundua kwamba hawa wazee ndio wanadanganywa, ndio wanapewa 200, wanapewa 100, wanadanganywa kwamba ni chague. Mimi nimeanza civic education nikipata wazee na waongelesha, kwa sababu kuna kitu moja ambacho nimeweza kugundua. Wale wazee vijijini, hata akina mama akina baba wale ambao wamefikisha 60 and above years, unakuta kwamba wao wanajua kwamba kazi ya mbunge ni kwenda kuongea bungeni, lakini hawajui kazi ya mbunge pale mashinani. Number 1, aweze kuunda barabara. Number 2, aweze kupeana basari. Number 3, aweze kumtetea yule Mkenya ambaye aliweza kumchagua pale bungeni. Niliweza kugundua kwamba wale wazee wetu wanadanganywa kwamba as long as mbunge wetu yuko karibu na rais wanafanya kazi. Lazima tuweze kuwachanua wazee wetu kabla hatujaweza kufika uchaguzi wa mwaka 2027. Hiyo ndio njia moja ya kuweza kuokoa taifa letu. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kipindi ambapo ninahitimisha, tafadhali kama uko na mzee pale nyumbani, usiruhusu yule mzee aweze kudanganywa. Hapana, jaribu kumwelezea kila kitu kwa ile lugha ambayo anaelewa, hata siku ya kupiga kura, kwa sababu niligundua kwamba kura ambazo zilipita, wazee walikuwa wanapelekwa kwenye vituo, wanaambiwa pigia mtu fulani, huyu wa kwanza ama wa pili. Jamani, wazee wetu wanapaswa kuweza kuelimishwa, ndiposa kipindi ambapo tunaelekea kwenye uchaguzi ujao waweze kufanya maamuzi ambayo ni bora. Ninashukuru kwamba sasa hivi wananchi wameweza kuamka, wameona kwamba hii serikali iwezi kawasaidia, na ndio maana unasikia wananchi wanaimba one term. Rais Ruto si tu kwamba wewe ni mbaya, hapana, hautaki kuwafanyia wananchi kazi, kwa sababu hao wananchi ndio mabosi wako, hawakukuchagua wewe uende kujitajirisha, wao wakiendelea kukaa maskini. Wanahitaji mazingira bora ya kufanya biashara, wanahitaji barabara safi ya kupitishia mazao yao kuelekea sokoni, wanahitaji environment ambayo ni nzuri, ambayo inafanya biashara iweze kufanyika, hakuna ushuru mwingi. Sijui wazo lako ni lipi? Tupatane kwa kada ijayo. Mwenyezi Mungu akubariki. Nina imani kwamba nimekwisha wachambulia kwa lugha nyepesi ya Kiswahili. Na wewe chukua jukumu uweze kuwaelimisha wale wazee kwa vijiji, waeleze. Haribu hata shilingi yako 50, nunua gazeti, soma lile gazeti, tafsiria hao wazee, waeleze kila kitu ambacho kinaendelea nchini mwetu. Wale ambao wanadanganywa eti kwamba serikali iko sawa, wataona kwamba serikali hii imeweza kulala. See you in the next video.